Hatimaye serikali imeruhusu wanafunzi waliokatisha masomo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito kurejea shuleni kwa mfumo rasmi baada ya kujifungua. Pia wanafunzi wa shule za msingi ambao wanashindwa kufaulu mitihani ya kuhitimu elimu hiyo nao watakuwa na nafasi ya kurudia mitihani kama ilivyokuwa wenzao wa vidato vya 4 na 5. Uamuzi huo umetangazwa leo Novemba 24 na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako wakati akizungumzia mafanikio ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania Bara. Serikali imeruhusu wanafunzi waliokatisha masomo ikiwemo waliopata mimba sasa wataruhusiwa kurejea shuleni baada ya kujifungua. Akizungumza leo, Profesa Ndalichako amesema kwa sasa kinachosubiriwa ni waraka ambao atautoa wakati wowote kuanzia leo.